Naam. Katika pitapita za kwangu, karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji, hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Niliweza kufika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie hapa Kiambu, eneo la Ndenderu. Ndenderu hapa Kiambu, ambapo kuna kioja kilizuka katika eneo hili baada ya bi harusi kukataa kuingia katika gari lililoenda kumchukua kutoka nyumbani kwao akidai lilikuwa ni duni sana. Anasema, mimi siwezi kubebwa na gari mkweje kama hili. Haya ni madharau. Kidosho alifoka. Waliokuwa katika msafara walijaribu kumshawishi mrembo abiri gari hilo huku wakitafuta gari jingine, lakini wapi. Yaani umechukua gari umejikakamua jamaa, unasema hapana, mke wangu nataka, mke wangu Tobia nataka abebwe na gari hili aletwe kwa harusi, ndio gari la bi harusi. Lakini akasema mimi nibebwe na kigari kama hiki sibebwi. Usitake kujua ilikuwa gari aina gani, nimeachia tu hapo. Lakini basi akasema yeye anataka masini, gari kubwa, hataki vitu ndogo ndogo. Haya, akiwa ni mke wako Tobi utadu utapata wapi gari lingine? Anyway, naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Olenguruone kule Nakuru. Olenguruone kule Nakuru kuna jamaa mmoja wa hapa aliaibika baada ya wakwe zake kugundua alikuwa akijipendekeza kwao huku akimtesa binti yao. Inaarifiwa kuwa ndoa kati ya wawili hao imekumbwa na mizozo, lakini wakwe wa jamaa walikuwa wakipuuza kilio cha binti yao kwa kuwa jamaa huyo huwasaidia kila mara. Yaani unajua hey, wanaume wajanja. Yaani wewe unajiweka kwa wakwe zako, unaenda kwa mother in law, father in law, wakiwa na issue unawasaidia pesa, unaenda pale unafanya shopping, lakini huku unatesa binti yao. Umemuoa binti yao unamtesa. Lakini hata binti yao akienda ambie, huyu mwanaume huwa ananitesa, ananichapa, anasema ai, yule tunamwona na vile ni mzuri. Anafanyanga, yani of course kwa akili wanasema anafanyanga shopping, anatupatia pesa. Unasema huyu mwanaume ni mbaya? Hapana. We kaa hapo, labda wewe ndio mbaya. Tunza ndoa yako. Kumbe hawajui. Siku moja alikuja kugundua kumbe jamani kujipendekeza. Walipoenda kule wakapata msichana wenyewe hana jino moja. Aya, semi kitu. Nikatoka kule mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo wakati mwingine kama mzazi msikilize mwanao, binti ama kijanako, ila usiwafanyie waamuzi, lakini angalau washauri inavyofaa ukishapata both sides story. Naam. Nikatoka kule nikaenda katika eneo la Ngetani Masinga, ambapo basi kidosho mmoja aliyeolewa majuzi katika familia moja hapa alimlaumu mama mkwe kwa kumnyima uhuru wa kuabudu. Mzozo kati ya kipusa na mama mkwe ulianza demu huyo alipokataa kuhudhuria ibada katika kanisa ya mama mkwe. Inasemekana kwamba demu huyo alipokataa kuabudu katika kanisa la mama mkwe kwa lazima alifokewa vikali, usipoenda kuabudu katika kanisa letu hauna nafasi katika familia yangu. Tutakuwa tunahudhuria kanisa moja upende usipende. Does it work that way? Yaani ukiolewa unapenda mpaka na kanisa yao unapenda moja. Okay. Yalifanyika wapi kule Ngetani Masinga? Naam, kwa ajili ya muda pale mpendwa msikilizaji, niruhusu basi nikafika katika eneo la Mikindani Mombasa, ambapo jamaa mmoja mpenda ya Bwerere nusura apoteze maisha yake kwa kujaribu kutafuna boflo nzima peke yake. Na inasemekana kwamba jamaa huyo alijitokeza katika kampeni ya kuvumisha bidhaa hapa na kujitolea kushiriki shindano la kula na kunywa, na zamu ya mkate na soda ilipofika alijibwaga ulingoni. Yani wewe unaenda pale kwa promotion lakini wewe ndio unataka kula kila kitu. Haya. Na vile vile nimalizia eneo la Wote Makueni, ambapo si jamaa mmoja wa hapa aliwatimua wakwe zake nyumbani kwa kudai nyongeza ya chakula. Inasemekana kuwa wakwe hao walimtembelea jamaa bila mwaliko, na licha hayo jamaa aliwaandalia chakula kadri na uwezo wake, lakini mzozo ukaanza wakwe walipotaka waongezwe chakula. Yaani mnaenda pahali wakwe, unaenda mnatembea, alafu mkimaliza food mnasema chakula ingine iko, tuongezewe chakula tafadhali. Okay. Na mko mmesema mnakuja. So hako amejiandaa kwa ajili yenu. Anyway, ilibidi vurugu zilitokea, kashesi katokea. Sasa mnaitisha chakula na hakuna. Angalikuwa ni wewe ndio unafanya, wanakuitisha chakula na hauna, na ni wakwe. Semi kitu. Ni hayo tu katika pira pira za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.